Uokoe boma. Na Mungu akaniambia number one, lazima kuwe na waombezi. Nasema lazima mwanamke yote ako hapa akuwe muombezi. Sasa lazima ukuwe na siku yako ya kufunga na kuombea nyumba yenu. Wasichana mko hapo, unaingia maombi, unaomba 2 hours. Baba katika jina la Yesu Kristo, Baba katika jina la Yesu Kristo, Baba katika jina la Yesu Kristo, nataka, nataka, nataka mimi nitaolewa kwa jina la Yesu, mimi nitaolewa na mwanaume, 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 mwanaume. Unaingia maombi hata kama unataka wa kitambi, unamwombea huyo huyo wa kitambi. Sasa usipoomba ukutane na mwanamume yoyote, unakutana na mwanamume wako anakaa mandazi. Kabla hatujaona na mke wangu, na nataka kuona Mungu. Haki nataka nione Mungu wa huyo apostle na mke wake, nimuone. Umuoni, aonekanaji hivyo. Niliwaambia watu wengine hapa, mkae karibu na mke wangu awafundishe alitokea wapi, ni nini alichofanya mpaka kafika hapa. Mtu amki tu asubuhi aanze kuomba vile anaomba. No. Hizi kitu eti alirithi kwao. Hii ni kitu ilishuka kwao, haipo, lakini yeye ndiye amekuwa number 1. Dada zake hawaombi hivyo, hata hawafanyii Mungu kazi vile anafanya, lakini alitokea tu na Mungu akamuinua, maana ako na mzigo wa kutafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata hakujua hiyo anaweza fanya, yeye alijua yeye ni mwimbaji. Hata mimi nilijua nimeoa mwimbaji, sikujua nimeoa mhubiri. Lakini kwa sababu ako na moyo wa kumwita Mungu, wa kufunga, wa kuomba, analala kanisani, anatafuta Mungu. Yaani muda wake mwingi alispend kwenye kanisa. Boma ya kwenu unaweza ukaiokoa, lakini number 1, prayer. Akuwe ni mama, akuwe ni msichana, akuwe ni kijana kwa hapa, by prayer. Na kuongelesha wewe unaisikia zaidi ya kwamba kile kitu kitakachosaidia kwenu ni kufunga na kuomba. Number 2, andika chini. Number 2 ni sadaka, dhabihu. Unainuanga dhabihu. Nikaenda nikamwambia mke wangu I love you, kama zile za jokes, I love you, alafu nimeenda zangu za Kenya. Mimi sijui kama kweli nitakaoa ama ni vipi. Hiyo story imeisha hivyo, mimi sijui. Na yeye mwenyewe kama anajua kama huyu jamaa hivyo ndio story imeisha, imeenda. Yeye akachukua sadaka, akainua dhabihu, akasema huyu ameniambia I love you, atajua. Akaweka kwenye madhabahu. Mimi sijui vile nilishikwa mateka mpaka nikakuja kuoa tu, nilijipata tu nimeoa. Nikitoka narudishwa. Nikiondoka. Siku moja nilifanya kama Yusufu. Nikapanga. Huyu mwanamke mimi sitamuoa mimi. Namuona tu.